Kosgei. Bishop, pia wewe rafiki yako Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wetu wa Interior ulikuwa umemkaribisha, na yeye amekuwa hii harambee yote karibu nne tumefanya, yeye amekuwa pamoja na sisi. I want to single out Senator Governor Mandago, kwa hii mikutano yote na harambee tumekuwa pamoja na wewe. Sudi, apart from wale MPs wa hapa nyumbani, leaders wa hapa nyumbani wote tumekuwa, lakini pia Mheshimiwa Sudi, hiyo harambee karibu zote nne wewe umekuwa. Yule mwingine ambaye amesimama na sisi kwa hiyo harambee zote ni Waziri Kipchumba Murkomen, na siku ya leo pia amenituma na salamu zake. Yeye ameenda kule Marsabit na rais, lakini amenituma na mkono wake. Your Excellency, finally, wewe ni mwalimu, ulikuwa mwalimu wangu university, ulinifundisha na ulifundisha Senator Kipchumba Murkomen. Unajua mimi siwezi kukuruka kama mwalimu wangu. Murkomen ameingia historia to be the first lecturer ambaye amekuwa amerukwa na mwanafunzi yake, lakini mimi siwezi ruka kwamba Profesa Kithure Kindiki, hii uongozi wangu na maneno ya sheria, yeye alikuwa mwalimu wangu university. We want to thank you, Professor, for what you have done for many, many young people in our republic. Wale ambao uliwafundisha. Ya pili, hii projects mingi umesikia imefanyika, kama hii ya market, kama hii ya barabara tuliomba rais na ikawezekana mwaka huu. Ile projects ilikuwa imekwama tangu 2016 ndio imekuja kukwamuliwa, ma contractors wamerudi sites juzi. Imefanyika in the last only one year. Na tumejaribu kuchunguza because tulikuwa tunaenda tunaongea na rais. Many times, Your Excellency, tukiongea na rais, unaona that the president was working with a lot of heavy, he had a heavy heart. Rais alikuwa anasukuma kazi ya nchi ya Kenya na uzito mwingi sana, kwa sababu yule ambaye alikuwa msaidizi wake ama akuwe msaidizi wake, badala ya kumsaidia kubeba mzigo wa kuendesha nchi ya Kenya, yeye mwenyewe alizidi kuwa mzigo kwake. And the president for 2 years has worked under a lot of weight of the difficulty of managing the affairs of the country, but also managing his own deputy who was creating more problems for him. Tunashukuru Mungu, siku hizi ukiona president, rais wa nchi ya Kenya, hako na furaha na anatabasamu, na hako na akili na nafasi nzuri ya kupanga maendeleo na maisha ya wananchi, kwa sababu amepata deputy president who is supportive, a God-fearing deputy president who is supporting him. Now that is none other than Professor Kithure Kindiki. In a very special way, on behalf of the great people of Nandi County na wananchi wa sehemu hii, tunakuambia Professor, we salute you. Thank you for what you are doing for this country, and thank you for the support that you are giving the President of the Republic of Kenya. Na wa viongozi wamesema, when the time comes, we know how to say thank you. And in a very special way, sasa wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President Professor Kithure Kindiki, naibu wa rais na chief guest katika sherehe.